Kwa majina naitwa George Lupenza, ni mkurugenzi wa One Voice Events na mratibu wa maonesho ya Kariakoo Festival. Hapa leo hii ni usiku ya ufunguzi wa maonesho haya ya Kariakoo Festival msimu wa pili. Tutakuwa hapo kwa masaa 72, maana yake siku tatu kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17. Kwa hiyo mahali hapa tuna wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo mpaka machinga wanauza vitu kwa bei ya punguzo. Lakini pia tuna kliniki za watu wa huduma kutoka taasisi za serikali kama UTT, FCC, TBS, PPRA, lakini pia tuna TRA, lakini pia NMB wako hapa wanatoa huduma za kibenki masaa yote hayo 72. Lakini pia utaona burudani za wasanii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa tunawakaribisha Watanzania wote, tunawakaribisha wanunuzi, tunawakaribisha wafanyabiashara waje kujifunza, tuzidi kubadilisha mawazo, lakini pia tuje kuenjoy. Na Kariakoo Festival ni tamasha la kwanza ambalo linakwenda kuiunganisha Kariakoo kwa pamoja kwa muda wa masaa 72. Kwa hiyo nakukaribisha Mtanzania uje hapa viwanja ama mtaa wa Big Bon Mpunguni, hapa tunaita Kariakoo sokoni, lakini pia tunao mtaa wa Tandamti pia kule utakutana na biashara ambazo unaweza kaununua mkabadilishana biashara na biashara, lakini pia ukaja ukapata burudani ya muziki mahali hapa. Kwa hiyo tunakukaribisha katika msimu wa pili wa Kariakoo Festival. Tunakwambia hii haina kipengele. Asante.
Ila lengo hasa la maonesho haya ni nini kwa wananchi?
Lengo na dhamira ya maonyesho haya ni kutengeneza daraja baina ya wafanyabiashara na wateja wao, kuwa daraja ambalo linaenda kuongeza mahusiano ya kudumu na wateja wa ndani na nje ya nchi. Unajua Kariakoo inategemewa na wafanyabiashara na nchi zaidi ya 8 Afrika Mashariki na Kati. Na ukizingatia pia katika Kariakoo, Kariakoo ndio kitovu cha uchumi wa nchi. Taasisi nyingi zinatamani kuwafikia wafanyabiashara, lakini ni ngumu sana kuwakuta wafanyabiashara sehemu moja. Mahali hapa ndio unakuta wafanyabiashara sehemu moja na mnaweza mkawahudumia hao wafanyabiashara kwa pamoja na kwa urahisi zaidi. Kwa Kariakoo Festival ni jukwaa la wafanyabiashara na watoa huduma na kimsingi lipo kwa ajili ya kuchachusha biashara na ubunifu katika sekta ya uchumi wa nchi yetu.
Gharama zipoje kwa Mtanzania ambaye anahitaji kuja kufanya biashara?
Kuja kuleta biashara hapa kwa Mtanzania anataka kwa mfanyabiashara anataka kujisajili, kwa sasa usajili umeshafungwa. Wasubiri mpaka pale tutakapoanza kutangaza, wafuatilie page ya Kariakoo Festival ama waingie www.kariakoofestival.co.tz. Unaweza ukajisajili pale leo hii kama online vendor, ukaanza kujitangaza biashara zako mtandaoni ukisubiri msimu wa pili wa Kariakoo, msimu wa tatu wa Kariakoo Festival. Lakini kwa wewe Mtanzania ambaye unataka kuja hapa, hakuna kiingilio, ni bure. Unafika hapa, unaingia, unakutana na biashara, unajisajili kwenye hizo biashara, unakutana na hizo biashara, unanunua kutoka kwenye hizo biashara, unafanya shopping, unakula bata, kuna burudani za muziki na mambo mengine mengi mazuri. Hakuna kiingilio kwa wanunuaji ama watembeleaji wa Kariakoo Festival.
Kwa kumaliza kabisa, nini wito wako kwa wananchi ambao wako katika kipindi cha
Wajitokeze, wafanyabiashara wako hapa na wameitikia wito, na tunaamini kabisa kwamba kwa wito huu na hamasa hii tumeona leo tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo kama mgeni rasmi wa tukio hili. Imetuheshimisha sana na imeheshimisha wafanyabiashara na morali imeongezeka. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kuunga maono haya mkono na kuja kujumuika pamoja na wafanyabiashara walio ndani ya Kariakoo na nje ya Kariakoo pia.